Vijana,
Vijana, vijana, vijana tayari taifa, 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 taifa Tanzania.
kuitumikia kulijenga upya
Vijana, vijana, vijana tayari taifa, taifa, taifa.
kuitumikia Kulijenga upya.
Sasa nipende kuchukua nafasi hii, na kwa bahati nzuri kwenye risala imeelezwa kwamba sisi Nyasato tumeshinda vyote, si ndio? Sasa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana vijana wa Nyasato na wana CCM wote kwa ujumla kwa kazi hiyo kubwa mlioifanya, Chama cha Mapinduzi kikapata ushindi wa kutosha. Asanteni sana. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuambia vijana wa Nyasato, ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi uliopatikana na mwingine mmeelezea kwenye risala yenu ni ishara ya wazi kwamba CCM inatoa matumaini mazuri kwa wananchi wa kila aina, wazee kwa vijana, wanawake, mashirika ya kijamii zikiwemo dini na taasisi zote zingine. Lakini pia ushindi huo mkubwa ni imani kubwa walionayo wananchi dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Nasi kama vijana wa Nyasato tunapaswa kuilinda imani hiyo kwa nguvu zote na kwa wivu wote. Lakini nimeona hata kwenye risala imeeleza kwamba tuna mafanikio makubwa sana Nyasato, lakini sehemu kubwa ya mafanikio hayo imefanywa na vijana, na hata ukiangalia kwa taifa zima au nje ya taifa letu la Tanzania, vijana ndio wamekuwa nguzo muhimu ya kuhakikisha kwamba taifa lolote linapata maendeleo. Ukiangalia hata miaka ya nyuma, na si tu kwa sasa hivi, hata nchi za Kiafrika wakati zinapigania uhuru, vijana ndio walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanajikomboa kutoka kwenye minyororo ya wakoloni. Ukiangalia Kenya, kulikuwa na vijana wadogo wakina Dedan Kimathi wakiwa tuna miaka 36 waliongoza Mau Mau, na kwa bahati mbaya walimkamata mwaka 1957 wakamnyonga. Lakini ukija tu hapa wakina Milton Obote akiwa na miaka 36 tayari ameshakuwa kiongozi mkuu wa nchi, waziri mkuu. Vijana hawa ukiangalia Libya, Gaddafi akiwa na miaka 27 tayari ameshaongoza nchi, ni kiongozi mkuu wa nchi mwaka 1969. Na hata ukiangalia kwa upande wa Tanganyika wakati ule na sasa hivi ni Tanzania, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na miaka 39 tayari alikuwa waziri mkuu wa Tanganyika na kiongozi wa nchi. Lakini ukiangalia miaka miwili baadaye kutoka tupate uhuru mwaka 1961 mpaka mwaka 1963, ukiangalia hata baraza lake unakutana na vijana tu. Unamwona makamu wa rais Rafiki Mfaume Kawawa akiwa na miaka 34. Unakutana na waziri wa mambo ya nje Oscar S. Kambona akiwa na miaka 35, ni kijana. Unakutana na waziri wa mambo ya ndani Job Lusinde akiwa na miaka 32, ni kijana. Lakini hata wazee wetu ambao bado wengine wapo, wakina mzee Wasira akiwa na miaka 25, na baadhi yetu tunazidi hata miaka, tayari alikuwa ameshakuwa mbunge, na alipofikisha miaka 27 tayari akawa naibu waziri. Kwa hiyo tunapoangalia tunaona kabisa namna mchango ambavyo vijana tunapaswa tufanye kwa taifa letu. Sisi tuwe sehemu ya kuleta mabadiliko, kwa sababu historia inaturuhusu, lakini hata sisi wenyewe bado damu ni changa na tunafikiri katika kuleta mabadiliko kwenye taifa letu, kwenye Nyasato yetu, Mbogwe yetu, Geita yetu na taifa kwa ujumla. Lakini hata hivyo, kuna michango mikubwa inafanywa na serikali kwa kutambua juhudi kubwa Ya serikali kwamba vijana wana mchango mkubwa sana katika taifa hili. Hata viongozi wetu, ukiangalia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 13 mwezi wa 10 2024 alipokuwa pale Geita alituelezea kwamba kwa kutambua umuhimu wa vijana kuna mitambo 15 ya uchorongaji inakuja kwa ajili ya kufanya utafiti, na tayari mitambo mitano imeshafika, lakini ile 10 ambayo bado ikishafika, miwili itakuwa mahususi kwa vijana na mmoja utakuwa mahususi kwa wanawake. Maana yake ameenda moja kwa moja kama inavyoeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 26D kwamba kutakuwa na programu za kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili waweze kujiajiri na waajiri watu wengine. Lakini si hivyo tu, hata mkuu wetu wa wilaya ndugu Sakina Jumanne Mohamed siku ya Mwenge pale, kwa kutambua kwamba vijana ndiyo nyenzo na ni nguzo katika kuivusha nchi kutoka hatua moja hadi nyingine, aliamua kutoa leseni kwa wachimbaji vijana wilaya ya Mbogwe. Hizo ni juhudi zinazofanywa na serikali, nasi vijana hatuna budi tufanyaje? Tujifunge mkanda kuendana na juhudi hizo ili tuweze kufanikiwa zaidi. Lakini pia vijana wa Nyasato tutambue, na tumeshaona michango mikubwa ambayo imefanywa na vijana wenzetu, si ndio? Kuna michango mikubwa imeshafanywa, lakini na sisi kazi yetu iliyopo tujitahidi sana kuhakikisha kwamba sisi tuwe watu ambao kazi yetu kubwa na shughuli yetu ni kuona maendeleo. Kamwe vijana tusitumike kwenye ajenda ya mtu na tukaacha majukumu yetu kama vijana ambayo ni kuvusha taifa letu kutoka hatua moja hadi nyingine. Na hasa vijana niwaombe, wakati mababu zetu wengine walifariki wakipigania uhuru, wakipigania haki ya uhuru, sisi kwa sasa hivi kuna mambo mengi ya kupigania. Mojawapo ni kupinga masuala yanayoondoa haki ikiwemo rushwa. Baba wa Taifa wakati wa uhai wake alikuwa anaeleza mara kwa mara kwamba adui mkubwa wa haki nani? Ni rushwa. Na alikuwa anasema hivi, rushwa ni adui wa haki, sitatoa wala kupokea rushwa. Na mimi niwaombe sana vijana wa Bunigozi, tujitahidi sana, vijana wa Nyasato, samahani, niombe sana vijana wa Nyasato. Naona katibu wa Bunigozi jamani, niombe sana vijana wa Nyasato, tujitahidi sana kuepukana masuala ya rushwa. Wakitokea watu wanataka kutumia fedha kwa nia ya kutaka kuwavusha, tuangalie matendo yao na mienendo yao kama wanastahili. Na kwenye risala yenu mmeeleza kwamba tumefanya vizuri, tumevuna vyote, vijiji tumevuna vizuri, vitongoji tumevuna safi, lakini mkasema kwamba mnajiandaa hata kwenye uchaguzi mtafanya hivyo, si ndio?
Wazi.
Sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, kazi iliyo mbele yenu kama mlivyoeleza kwenye risala yenu, tuangalie viongozi ambao tayari wameshajipambanua kwa wananchi. Hata maandiko matakatifu ukiangalia Warumi 13 inasema hakuna.